Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa mbele yako hapa ni Mama Latifa. Kwa sasa nafikiri unamjua mama huyu. Pitia changamoto fulani hivi, kawa anasaidiana na Mama Hadija kumdhulumu mwanae Latifa aliyemzaa mwenyewe. Ndoa yake inavunjika, yeye akawa anaunga tu mkono bana, na mambo fulani inaonekana alikaa sawa. Sasa mama naye akarudi kwenye mstari. Tupo naye hapa, tunataka tuongee naye mawili matatu, tuone ni nini alichotuitia hapa tujue. Mama, habari ya leo?
Ah, salama.
Habari za hapa.
Safi.
Okay, mama, kuna nini sasa kilichokufanya ukatuita sisi mpaka tumefika hapa? Kuna nini?
Mimi bwana nilichoita hapa kuhusiana na mkwe wangu Hadija. Hadija nimepata taarifa zake. Yeye anaongea huko kwamba mimi nisipomsamehe atanifanya cha kunifanya na mama yake. Sasa mimi nataka nimfikishie taarifa Hadija. Nimwambieje? Yeye kama na mama yake wanashirikiana na mama yake, eti mimi nisipomsamehe anifanyie mimi kitu kibaya, wala mimi sijali. Na ndio maana nathibitisha kabisa kama ule msichana mchawi. Hapo mwenyewe pia unaliaminia yule mdada sio mtu mzuri. Nimefanya maamuzi sahihi mimi kumfukuza. Kwa mimi kumtoa kwa mwanangu eti akashirikiana na mamangu, mama yake anifanyie mimi mabaya, inahusiana na nini? Ila kama anajipanga na mama yake wajipange upya. Na mimi msamaha simsamei, simsamei ngo.
Lakini yeye kurudi kule kwa mamake itakuwa sababu ni wewe. Wewe ndo uliyemfukuza nyumbani kwako. Huoni kwamba wewe hapo labda ndo utakuwa mwenye kosa?
Nimemfukuza kutokana na tabia zake. Yule msichana mchawi, yeye na mama yake wote sio watu wazuri. Kwanza ile analolifanya tu kuambia watu, hey, asiponisamee nitamfanyia kumfanyia, nitaenda kwa mama, mama atamrekebisha. Yeye mama yake Mungu. Kwa nini simtegemee Mungu? Mimi namtegemea Mungu wala simtegemei yeye. Kama yeye na mama yake wanaendekeza ushirikina na uchawi wao huko huko. Kwanza mimi mwenyewe niko vizuri. Kwa upande wangu mume wangu kajipanga. Akitoharibika kitu yeye aende tu, mwisho wa siku atadhalilika na mama yake mzazi.
Anachosema yeye alikuwa upande wako kwa kila namna. Ila imekuwa ngumu baada ya wewe kuonyesha kwamba hutaki, humtaki aje pale kwa mume wake. Hilo hapo ndo tatizo kubwa. Labda hapo uwezo ukaona jinsi gani unaweza kaamua labda hata umsamee ili ajirudi au upande huu asiende kushirikiana na mamake.
Ashirikiane tu na mama yake. Ila kwa msamaha hapana. Sitaki kumuona yule mdada. Kwanza na mwanangu, amuache mwanangu Latifa kama alivyo. Asije akamsababishia Latifa matatizo mengine. Inaelekea yeye na mama yake wanajua chimbuko lote, kila kitu. Mpaka Latifa kugeuza miguu yangu, mwisho wa siku mwanangu atamtoa pembe kichwani. Sitaki.
Yale yalishapita na wao walishasameheana, kama unavyoona sasa hivi ni marafiki wakubwa, mtu na wifi yake. Hapo huoni mama kama unaingilia hivi mahusiano ya wanao?
So singilii kutokana na nini? Hadija sio mtu mzuri. Yaani nashikilia hapo hapo. Hadija sio mtu mzuri na mama yake. Na yeye ndo amechangia mwanangu mimi kufikia mpaka hivi alivyofikia. Sasa hivi tunahangaika na mtoto kwa sababu yake yeye. Kwa nini yeye yeye mwenyewe anajua matatizo ya mama yake? Kwa nini yeye mume wake asingemkinga mume wake mpaka mume wake anafanywa ya kufanyiwa? Dakika za mwisho na amebumbuluka atakajiosha jionee mwema. Sasa mimi kwangu mimi sitaki.
Okay. Ikitokea sasa amerudi kule kwa mama yake, huoni kwamba hatari inaweza ikaja upande wenu nyinyi? Maana wale wakishirikiana sio watu wa mchezo kidogo wale.
Hizo hatari zije tu, nitazipokea kwa mikono miwili na mimi sintokaa. Weneni wasitegemee eti mimi nitatulia, Mama Latifa atakaa tu. Na mimi pia nina akili yangu na sisi pia tunajipanga. Kama wao wanajipanga na mama yake, na sisi pia tutajipanga. Tuna familia na mimi pia nina mume wangu, tutajipanga. Yaani hapa awile mundu awile mundu, afe kipa afe beki. Chipui kitajulikana.
Wameshazoea wanawatesa sana. Labda ndio maana anajivuna yeye kusema mimi asiponisamehe naenda kushirikiana na mama.
Yaani huyo ajivune, yaani maana yake ashafanya kwetu sisi familia yangu, tena ashafanya bangusiro. Sitaki. Safari hii hapa kitaeleweka tu.
Lakini huogopi kwa sababu wao wanachosema watakulenga wewe moja kwa moja. Na wala hawalengi kwa kuharibu wala kufanya nini. Wamesema wanatuliza mdomo mdomo, mpaka nikamuuliza Hadija, lakini yule mama yako mkakasema yeye lakini ana kimdomo mdomo, tunataka tumtulize mdomo wake, lakini nyamaza, sisi ndoa yetu iendelee.
Kama yeye Mungu anaweza kunituliza mimi sawa. Mimi namtegemea Mungu peke yake. Yeye aendelee kutegemea mizimu yake, kumtegemea na mama yake. Kwa nini anaoimba dunia? Kama yeye mchawi kweli, kwa nini asibadilishe mchana ukawa usiku tukamuona yeye bora? Kwa nini asibadilishe dunia hii ikawa juu chini? Yeye si mchawi. Anajipa moyo na kujifariji na mamake mzazi.
Lakini haikupi wewe wakati mgumu katika maamuzi yako kwamba kwa yale anayoyaongea inaweza ikawa tatizo baadaye.
Yaani mimi Kwa trip hii ndio maana nimekuambia kwa trip hii nimejipanga, siogopi chochote. Yaani aje na mama yake washirikiane waende mpaka Nigeria huko, siogopi. Yaani siogopi. Walinichezea huko nyuma lakini sio sasa hivi. Tutapambana.
Mahusiano yenu wewe na Hadija na mama Hadija yalianza baada ya mtoto wako wa kiume kuoana na Hadija. Kipindi kile wao wanaanza, wanakuja wanatambulishana vipi? Hamjawahi kuziona hizi dalili zilizokuja kutokea hapa katikati ambazo kama zimekuwa aibu hivi?
Walificha makucha yao. Unajua mtu anapotaka kitu anakuja na mikono nyuma. Ndio binadamu tulivyo. Ukiona shida na kitu unakuja na mikono nyuma. Sasa wale mikono yao walificha nyuma, walificha zile kucha zao zisionekane. Kwa sasa hivi mabaya yao washaamua kuyanika hadharani kila mtu ayaone.
Kipindi kile wanakuja walikuwaje kuwaje, labda walikuwa ni watu wa namna gani mnapo?
Si anatafuta ndoa tena. Anatafuta ndoa tena migufu kwenu muone bora. Lakini hamna lolote, kumbe hasada tu, mtoto mhandisi yule.
Na mama yake kwa kipindi kile hakuwa anaonyesha dalili zozote hizi alizokuja kuzifanya live temu hii.
Yaani alikuwa mkarimu, sijui nikwambieje. Yaani yeye na mama yake walikuwa karimu. Huyo mama yake ndio usiseme akitoka huko kafungasha. Yaani tulikuwa tu karibu, lakini ndo matokeo yake ndo haya. Ukimwamini mtu sana matokeo yake ndo haya.
Kwa mkija mnashirikiana kwa kila kitu, hamjui kama wenzenu wachawi.
Yaani tunashirikiana, tuko pamoja kwa kila tatizo. Sasa mimi ninachomwambia huyo Hadija, kama yeye anashirikiana na mwana mama yake, eti akanifanyie mimi ubaya, kisa simsamee. Yaani hapa hilo sana sana ndo kama anachochea moto. Huyo mwanangu mimi anamuita yeye mume wake, atamsikia hivyo hivyo. Yaani ndo anajaribia, yaani ndo anajaribia. Ndoa yake itaisikia hewani, akifanya masiara anamuozesha mwingine. Kwani yeye nani? Mwanamke kwa peke yake dunia hii, akaendelee kuloga na mamake mzazi huko.
Mwanao atapona baadaye, atataka endelee na maisha yake, lakini yeye ndo anaweza kaamua arudi kwa Hadija. Vipi hapo, hakutakuwa na migongano labda ya kimawazo wewe na mwanao?
Kwa staili hii, Manzali mwanangu nimemzaa mwenyewe, nilimbeba tumboni miezi 9. Kama kuna mtu anamkana mamake mzazi atanikana mimi. Juu ya Hadija na anaoyapanga. Kwanza mwenyewe pia sanasikia na anajua. Namwambia kila kitu kinachoendelea. Yeye sijui anamuona mwenzie kama taila sasa hivi au ndo ashamfanya msukule tena anamweka kwenye chupa anafanya kumtikisa. Wamenoa.
Walikuumiza sana wewe, wamekuaibisha, ni kama walikudhalilisha, mama mzazi kumkana mwanae.
Wamenivua nguo. Manake dunia yote naiona hii hapa. Nikopo naogopa, nikopo natamani ardhi ipasuke nidumbukie ndani mwandishi. Huwezi kuamini hivyo kwa najisikia. Wamenizalilisha mno, mtaa mzima naonekana mbaya, sura yangu nifiche wapi? Yeye na mama yake. Leo hii anakuja eti nitakufanyia hivi. Yaani ndio unaupalilia moto kwa ule mwanaume wako. Kama unampenda utaendelea kumpenda, mwisho wa siku utakuwa mtu na kaka yake.
Unajua unafanya makusudi tu, humtaki mwanao, humpendi mwanao.
Kuna mtu anamchukia mwanae? Kuna mtu anamchukia mwanae? Mtoto wako mzee mwenyewe ukamchukia, nani kakwambia? Ukiona hivyo mchawi.
Latifa akasema hapana mama, sio tabia yake hii, tunagombana tu lakini sio tabia yake kabisa.
Ni kweli.
Okay, vipi sasa mahusiano ya Hadija na Latifa? Kwa sababu tulipoongea na Latifa mara mwisho akasema hapana mama nakosea, wifi yeye atulie tu.
Latifa naye ndio huyo huyo. Yaani yule kama amemfanya kama ameweka kwenye ungo, wanamzungusha zungusha. Yaani akili zake hata hajitambui yule mtoto. Ukimuonyesha mwanga anarudi kule kule kwenye kiza. Wewe mwisho wa siku muache. Manake anamuona wifi yake mzuri sasa hivi.
Kwa sababu alimsaidia kipindi kile, wewe ulikuwa umemtenga.
Amna lolote, anamzunguka. Kama kweli Hadija angekuwa mtu mbaya, angekuwa mtu mzuri, iweje sasa hivi anaambia mimi mama nitamziba mdomo wake, atamziba mdomo kwa staili gani?
Kwa sababu naona unaongea sana, unataka kuvunja ndoa yake.
Ndo anaonyesha makucha yake kwamba ule msichana dhahiri mchawi na mama yake.
Sasa labda yeye inatakiwa afanyaje kwa hili lililopo saa hizi? Yaani kama hilo ndo limekufikia hata wewe mezani, ilitakiwa kwa vile alivyo yeye angefanyaje labda?
Yaani mimi mwenyewe kwanza nilitegemea msichana mwenye hekima na busara kutoka katika mifupa ya watu. Nilijua labda ataita watu wazima waje kuniomba msamaha mimi mama yake mkwe, tukae tuelewane. Anazidi kuongezea mambo ya kishirikina. Sasa yule msichana mtu mshenzi yule.
Kwa hilo kweli anatutisha hata sisi.
Ingekuwa angetumia busara, angeita watu wazima, ningemuelewa. Ningesema kweli mwanangu anaomba msamaha, hayuko na mama yake. Ningemuelewa. Lakini ndo anazidi eti akina nini naenda kwa mama mzazi. Sasa huyo mimi na afu tena mtu kama huyo nimuingize tena kwenye familia yangu, itakuwa ngumu kwa kweli.
Okay. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda sasa unataka kumwambiaje Hadija afanyaje sasa labda?
Yaani mimi ninachomwambia akae kwa kutulia.
Kama huyo mama yake anampagawisha, labda anamtumia ndumba aondoke naye chole. Latifa huko anamharibu kaka yake. Yaani nia yake aniharibie familia yangu nzima yote.
Okay. Labda una neno lolote la ziada unaweza kuliongea tukiwa tunaelekea mwishoni.
Mimi ninachosema tu, haya maisha tufanye mambo mengine. Haya mambo ya kupotezeana muda tu kila siku. Hadija, tuliza akili yako.
Hadija, tuliza akili yako. Mambo haya mnayofanya kichawi kichawi mnapotezea muda tu. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.